Sala ya sauti unaongea, sala ya fikra unasali kwa kufikiria, kwa kutafakari moyoni. Ila sala ya taamuli yenyewe hauongei wala hauishughulishi akili yako kutafakari chochote, ila unafika tu mbele za Mungu unanyamaza kimya, bila kuongea, bila kutafakari, unanyamaza tu kimya. Unahakikisha akili yako haiwazi chochote, haitafakari chochote. Kama akili yako ikitafakari, ina maana hapo tayari umefanya sala ya fikra. Lakini ili iwe sala ya taamuli, hautafakari chochote kwenye akili. Na ukifika ukiongea, tayari haiwi sala ya taamuli, imekuwa sala ya sauti kwa sababu umeongea. Ila unafika unanyamaza mdomo na unanyamazisha akili isiwaze. Kimya. Unaweza ukawa peke yako au mkafanya kwa kikundi, kwa pamoja, vyovyote vile inawezekanika, lakini umaana wake ni ule ule, hauongei au fikiri, unanyamaza mdomo na unanyamazisha na akili yako. Mfano, mtu anaweza akaingia kwa Yesu wa Ekaristi vile vile, ila unapoingia hapa hauendi kuongea wala hauendi kutafakari. Unafika tu unanyamaza mbele ya Yesu wa Ekaristi, unakaa tu hivi kimya. Aidha unafumba macho yako ili kuondoa kuona vitu vikakutoa kwenye uwepo. Mara nyingi tunawaambiaga watu wafumbe macho tunaposali, huwa hatuna maana nyingine. Maana yake ni kwamba unapofumba macho unanyima nafasi ya mwili wako kuondoka kwenye focus ya ibada. Maana ukiwa unaona hivi, anaweza akapita mtu ukajikuta umegeuka kumwangalia umeama. Lakini unapofumba macho unaacha kuona chochote, akili yako inazama kwenye ule uwepo wa Mungu uliye naye mahala pale. Sijui kama tunaelewana. Kwa unaweza ukafika pale ukafumba macho yako afu ukanyamaza kimya mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kimya, hauongei chochote. Ile tu we kunyamaza pale kimya ni tendo la kiimani na la kiibada. Au unaweza ukawa hata huko nyumbani kwako, ukaingia tu kwenye chumba chako cha sala, kwa wale ambao wana vyumba vya sala, ukaingia pale tu ukafika siku hiyo ukamwambia Mungu, leo sisali chochote, nafanya sala ya taamuli, ukanyamaza kimya, ukanyamaza tu kimya. Au unaweza ukawa hauna chumba cha sala popote pale, ukasema leo tunaenda mlima fulani wa maombi. Kuna baadhi ya majimbo huwa wana milima ya njia za msalaba au sehemu fulani za mafungo. Unaenda tu kwenye ule mlima wa njia ya msalaba au sehemu fulani ya mafungo, unaenda kule kwenye senta ya mafungo Betheli au popote pale, unaenda tu unasema nimekuja hapa, takaa leo masaa 2 nikinyamaza kimya mbele za Bwana. Unafika unakaa zako unanyamaza kimya. Unapofanya hii sala ya kunyamaza kimya, ni tendo la kiroho lenye ishara za kiimani. Wacha muda huu tufanye Bible study za maandiko kadhaa ili uelewe vizuri hii sala. Tuanze na ile Zaburi ya 62 ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza inasema namna hii: nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Kwa kimya ni ishara ya kumngoja Mungu. Kimya ni ishara ya kumngoja Mungu. Wokovu wangu hutoka kwake. Kwa unapokaa ukimya katika sala ya taamuli, ina maana unakuwa unafanya tendo la kumngoja Bwana akuletee wokovu kutoka kwake. Lakini pia ukimya ni ishara ya kutega sikio kumsikiliza Mungu sauti yake juu ya maisha yako. Ukimya ni ishara ya kumtegea Mungu sikio, kumsikiliza juu ya maisha yako. Mara nyingi sana tunapata nafasi ya kuongea zaidi mbele za Mungu kuliko sisi kumsikiliza yeye. Watu wengi na waombaji wengi tuna muda zaidi wa kuongea kuliko kusikiliza mbele za Mungu. Wengi sana. Mtu anaweza akaingia kwenye maombi akaomba hata masaa 2 na yote hajamsikiliza Mungu, ni yeye tu ndiye alikuwa anaongea. Mtu anaweza akaingia kuomba lisali zima hajamsikiliza Mungu, ni yeye tu ndiye alikuwa anaomba, alikuwa anaongea. Kama muombaji in more advance, katika kiwango kikubwa zaidi, jifunze kuongea na kutoa nafasi ya kusikiliza.
Tusimnyime Mungu nafasi. Hebu niambie, we ni mwanadamu, unaenda mahala sehemu fulani, anakuja mtu kuongea na wewe, yeye anaongea anaongea anaongea, afu akimaliza anaondoka, hakupi wewe nafasi ya kuongea. Utajisikiaje? Moja kwa moja kila mtu atajisikia vibaya kwamba mbona mimi sipewi nafasi ya kuongea, unaniongelesha tu. Utajisikia vibaya. Na kumbuka, Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye. Kwa kama ambavyo wewe unajisikia vibaya ambavyo mtu anaweza akaja kwako kuongea tu asikupe nafasi ya wewe kuongea, ndivyo na Mungu naye anajisikia hivyo hivyo pale ambapo kila wakati tunaenda kwake, tunamuongelesha masaa 3, tunamuongelesha lisali zima, tunamuongelesha nusu saa, afu hatumpi nafasi yeye kuongea. Hapendelei, hapendelei. Na ndio maana wakati mwingine unaomba unamaliza, unajisikia bado una hatia ndani, unasema mbona nimeomba lakini bado sisikii amani. Kumbe ile hali ya wewe kupata mfadhaiko ni ishara kwamba mwanangu, hujanisikiliza, hata mimi nataka kusema rudi unisikilize. Wengi watu hatutambui hilo, tunaendelea na mambo yetu. Mpendwa, Mungu amekuleta hapa ili akupike kwa upya kama muombaji. Toa nafasi ya kumsikiliza, tega sikio kumsikiliza. Sawa sawa na hii Methali 4:20, Methali 4:20, Methali 4:20 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Ameongea very polite. Methali 4:20, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Ndivyo Mungu alivyosema kwenye Methali 4:20, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Anakuapproach, anakubembeleza polite. Naamini kuanzia leo kila muombaji aliyoko hapa atabadilisha system yake ya kuomba. Atakuwa haombi na kuondoka, atakuwa anaomba na kutoa nafasi ya kusikiliza.